Mtazamaji wa HabariKwanza, tuna habari hapa kutoka kule mkoani Kagera wilayani Bukoba ambako tunaarifiwa kuwa Mwalimu Respicius Mtazangira amehukumiwa na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kusababisha kifo cha mwanafunzi wa shule ya msingi Kibeta, Sperius Eradius. Sasa Mtazangira amehukumiwa leo tarehe 6 Machi 2019 huku mahakama hiyo ikimwachia huru aliyekuwa mshtakiwa mwenza katika kesi ya mauaji ya kukusudia Mwalimu Harriet Gerard. Sasa kesi hiyo ilifunguliwa mwishoni mwa mwaka jana na kusikilizwa na Jaji Lameck Mlacha ambaye leo hii alisoma hukumu ya kesi hiyo. Sasa walimu hao walishtakiwa kwa kumuua kwa kukusudia Sperius Eradius aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule hiyo mwishoni mwa mwaka 2018. Sasa upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 9 katika kesi hiyo iliyosikilizwa kwa mwezi mmoja na Jaji Lameck Mlacha. Ilianza Februari 6, 2019. Sasa inadaiwa walimu hao walitenda kosa la kumwadhibu kwa kipigo mwanafunzi Sperius Eradius kwa madai kuwa aliiba mkoba wa mwalimu akiwa na fedha. Sasa tukio hilo lilitokea tarehe 27 Agosti 2018 ambapo marehemu Sperius aliyekuwa darasa la 5 katika shule ya msingi Kibeta mwenye umri wa miaka 14 alipigwa na mwalimu Mtazangira akituhumiwa kuiba pochi ya mwalimu Harriet. Sasa mtazamaji wa HabariKwanza, habari hii pia tuliwahi kuirusha hapa HabariKwanza mwanzoni pale tukiripoti kwamba mwanafunzi ameweza kufariki kutokana na kipigo cha mwalimu wake. Mtazama hapa kilichotokea kwa huyu mwalimu ambaye alihukumiwa kifo, na lakini pia mtazame pia na mwalimu Harriet ambaye yeye aliachiwa huru na mahakama. Kisha usisahau kuweka comment yako hapo chini kwenye comment section. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi kwa maana utakuwa na nafasi ya kutazama video zetu sasa hivi na nyingine nyingi sana. Chao chao.
Nani jamaa? Nani jamaa?